Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Sheikh Muhammad rahimahullahu ta'ala, almasailu athalitha walrabi'a walkhamisa wassadisa wassabi'a wathamina walishiruna ba'da almia. Ndio hivyo masala ya 3, 4, 5, 6, 7 na 8 na 20 baada ya 100, yani masala kuanzia masala ya 123 mpaka 128, kuanzia masala ya 123 mpaka 128. Masala hayo ameyakusanya almuallif rahimahullahu ta'ala fi faqratin wahida, ndio katika sehemu moja. Faqala al-iyafa ndio masala ya 123. Wa at-tarq bi fathi ta wa sukuni ra, sio taraq, at-tarq bi fathi ta wa sukuni ra. Qala al-iyafa wat-tarq wa at-tiyara wal-kahana wat-tahakum ila at-taghut wa karahati at-tazwij baina al-eidain. Hayo ndio masala ya mwisho katika darsa yetu hii. Yani katika masail jahiliya ni al-iyafa. Al-iyafa ni at-tashaum bi at-tuyur. Al-iyafa ni at-tashaum bi at-tuyur, kuona nuhusi kwa kupitia baadhi ya ndege, inaitwa al-iyafa. Haina tofauti na at-tiyara, haina tofauti na at-tiyara. Tumeelewana? Naam. Na al-Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema watiyaratu shirkun, na kujiona kwamba ni nuksi kwa sababu ya ndege fulani, hiyo ni katika moja ya njia za kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-iyafa, kwa tushafahamiana nini maana ya al-iyafa? Ni zajru at-tayr, maana yake ni kuwafukuza ndege, kama ilivyokuwa kwa Waswahili wanavyoamini masala ya bundi. Ukimsikia bundi analia juu ya nyumba yako au analia karibuni na nyumba zenu, basi bila shaka kutakuwa na msiba fulani. Hadhi yusamma bi al-iyafa au at-tiyara, al-iyafa au at-tiyara. Na hayo ni masala katika masail al-jahiliya ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyakataza. Waumini wanaamini kwamba kullu shay'in muqaddar, kullu shay'in muqaddar min khairin au shar, katika mambo ya khairi au mambo ya shari yote yamekadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ijapokuwa kuna asbab, ijapokuwa kuna asbab. Kwa al-iyafa maana yake ni at-tiyara. Qala wa at-tarq, at-tarq huwa al-khattu fi ar-raml, at-tarq huwa al-khattu fi ar-raml, ni kuchora mistari katika ramli, ni michanga, changarawe. Lakini nafikiri Allahu a'lam, Kiswahili tukisema wanapiga ramli tunafahamika, tunakuwa tumeshaelewana. Lakini Kiarabu inaitwa at-tarq. At-tarq huwa rasmu al-khutut fi ar-raml, ni kuchora chora mistari ya kichawi katika changarawe, katika udongo au katika mchanga. Ramli ni hivyo, ndio maana ya at-tarq. Wallahu ta'ala a'lam. Kadhalika hilo ni haram. Kwa sababu gani imekuwa ni haram? Kwa sababu ni iddia ilmi al-ghaib. Iddia, mtu anapopiga ramli maana yake anadai kwamba anafahamu ghaib, anafahamu mambo yatakayotokea baada ya siku ile. Kwa hiyo ar-raml nayo pia ni katika mambo ya haram. Ile aya Allah tabaraka wa taala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam. Al azlam ni al khutut fi rimal, al azlam ni rasmu al khututi fi ar-rimal, ni ramli, kuchora mistari mistari ya kichawi katika changarawe. Tumeelewana? Kwa ni haram, ramli ni haram. Qala wat-tiyara, na at-tiyara huwa at-tashaum bi at-tuyur, at-tashaum bi at-tuyur.
Mtu akisema kuna tofauti gani baina ya tiyara wal iyafa, ma huwa alfarq baina at-tiyara wa baina al-iyafa? Maana yake wallahu a'lam, au tofauti iliyopo wallahu a'lam, kwamba al-iyafa ni atashaum binaw'in min anwa'i at-tuyur, ni kujitia nuksi kupitia namna fulani katika namna za ndege. Mimi siwajui, lakini ndege gani siwajui, lakini namna fulani ya ndege. Na atiyara ni kujitia nuksi kupitia umumu wa ndege. Tumeelewana? Kwa atiyara min ghairi nadhari ila atuyur, pasi na kuwatazama ndege gani. Na aliyafa ni kwa ndege maalum, wallahu a'lam. Kwa hakuna tofauti kubwa baina aliyafa na baina ya atiyara. Tumeelewana? Na adilla zinazoharamisha aliyafa ndio hizo hizo ambazo zinaharamisha atiyara. Hiyo hiyo dalili Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema watiyaratu shirkun, ndio hiyo hiyo ambayo inatumika katika uharamu wa aliyafa. Qala rahimahullah, walkahana na ukuhani, walkahana na ukuhani. Na kama utaangalia vizuri utaona kama mambo yanaingiliana, aliyafa wa atiyara yanaingiliana na atarq na alkahana yanaingiliana. Ndio atarq ni yule mchola au ni kuchola ramli au kupiga ramli. Anayepiga ramli anaitwa kuhani. Kwa na kupiga ramli pia nao ni ukuhani. Tumeelewana? Kwa alkahana au alkihana na atarq yanaingiliana, na at-tiyara wal-iyafa pia yanaingiliana, japokuwa baina yao kuna tofauti ndogo, wallahu a'lam. Kwa alkahana ni kama Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema man ata arrafan au kahinan, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umefahamiana? Kwa hiyo ukuhani kadhalika ni katika mambo ya aljahiliya. Kwa hiyo katika Uislamu hakuna ukuhani, katika Uislamu hakuna mambo ya al-arrafin, wale waganga wa kienyeji wa mashaka la dhalik. Fahadhi laysat min alislami fi shay, haya hayakuwa katika Uislamu katika jambo lolote. Na sawasawa umekwenda kutafuta tiba kwa watu hao au umekwenda kumdhuru mwingine, yote haya ni haramu, ijapokuwa uharamu wake unatofautiana, na sio haramu tu, yani ni azyad min alharam, yani shirk billahi subhanahu wa ta'ala. Sababu inawezekana ikawa ni jambo la haramu likambakisha mtu katika Uislamu, lakini ni jambo ambalo ni ushirikina ambao unaweza ukamtoa mtu fi dairati alislam. Kwa alislam ma fi shay, katika Uislamu hakuna alkahana au alkihana. Qala rahimahullah, watahakum ila at-taghut, na kuhukumiana katika at-taghut. Taghut ni alqawanin almudadda li shari'ati llahi subhanahu wa ta'ala. Taghut anayekusudiwa hapa ni alqawanin, ni kanuni au sheria zinazotofautiana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umefahamiana? Lazima ziwe ni sheria ambazo hajaweka Allah subhanahu, alafu ziwe zinatofautiana na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna kanuni ambazo zimewekwa sio za Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, lakini hazitofautiani na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, kama qawaninu sayr, kama vile kanuni za barabara mathalan, kanuni za barabara kwamba nchi yetu tutatembea, anayekwenda huku atapita huku na anayekwenda kule atatembea hivi, na sehemu fulani patakuwa na alwaqf, inabidi usimame, sehemu fulani inabidi upite kwa mwendo kadhaa, au sehemu fulani mpaka sehemu fulani ukiendesha chombo basi spidi yako iwe kadha, na ikiwa utakhalifu hilo gharama yake ni kadha. Si sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sio haramu, kwa sababu sio sheria ambazo zinapingana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana? Kwa hivyo atahakum ila taghut wanasema hiya alqawanin alwad'iyya, alqawanin alwad'iyya allati tudad shari'at Allah subhanahu wa ta'ala, ambazo zinatofautiana na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kanuni zilizowekwa ambazo hazitofautiani na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, hizo hazihesabiki kwamba ni katika ni at-tawaghit. Tumeelewana? Naam. Bali ni katika kama wanavyosema baadhi ya ahlul ilm, Ni katika almasalih almursala yuaqab alaiha almukhalif, almasalih almursala yuaqab alaiha almukhalif, kwamba hakuna uharamu kumpa mtu gharama kwa sababu ametofautiana na baadhi ya sheria. Mfano sheria yetu ya kuvaa helmet ala sabili almithal, hakuna uharamu wa kugharamika mtu ambaye ameenda kinyume na sheria hiyo, ijapokuwa hakuna katika sunna wala katika Qur'ani kwamba mtu akiendesha chombo fulani avae helmet, hakuna, lakini haitofautiani na sheria ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameshazungumza wazi, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kwamba mzinifu mwanamme na mzinifu mwanamke kila mmoja katika wao apigwe mboko 10, ndio atakaye mboko 100, afwan 100, ambaye atakhalifu hili na kusema kwamba tuhukumiane kwa namna nyingine, fahadha huwa almaqsudu hahuna, hili ndilo linalokusudiwa hapa, atahakum ila at-taghut, kuhukumiana katika sheria za kitaghut. Qala wa karahatu tazwij baina al-eidain, na kuchukia kufanya ndoa na maharusi baina ya idi mbili. Baina al-eidain maana yake ni baada ya Eidul Fitri kabla Eidul Adha, ni baada ya Eidul Fitri, yani mwezi wa Shawwal kabla mwezi wa Dhulhijja. Kipindi hichi kuna watu wanachukia kufanya ndoa na masherehe au na mambo yao munasabati tofauti katika wakati huo. Nafikiri haya tasarrabat hadhihi al-umur tasarrabat inda kathirin min ahli al-islam, wengi katika Waislamu haya mambo tuko nayo, si ndio hivyo? Naam, ndoa zetu sisi zina muda minasabati ya maharusi ni baada ya mfungo tatu, baada au kabla, baada ya hidi ya mfungo tatu. Kwa mfungo tatu ni mwezi wa maharusi sana, ndio eh? Na kuna miezi ambayo tunajiepusha na ile. Siku zote ni siku za kheri, ameziumba Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hakuna shuum wala hakuna mkosi wote katika kufanya jambo lolote katika masiku hayo. Na kuna baadhi ya mashehe wa kisufi ambao wanawasaidia Waislamu katika mambo kama hayo, kama wanavyoitakidi kwamba Jumanne ni miongoni mwa siku ya nuks, kwa sababu watu Adi waliangamizwa fi yaumi nahsin mustamir, katika siku yenye nuksi iliyoendelea, nayo ilikuwa ni siku ya Jumanne. Ni kweli ilikuwa ni siku ya Jumanne, lakini haina maana kwamba Allah tabaraka wa taala aliwaangamiza wale bidhati dhalika alyawm, aliwaangamiza tu Allah tabaraka wa taala, wasadafa dhalika an yakuna fi dhalika alyawm, ndio naam, yani ilitokea tu Allah alipowaangamiza wale ikawa ndani ya siku ile, lakini hakuwaangamiza khisisan fi dhalika alyawm kwamba ile siku ni mbaya. La, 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 ni katika itikadi za kijahilia, itikadi za kijahilia. Wakadhalika karahatu atazwij baina al-eidain, na kuchukia mtu kufanya ndoa au kuozeshwa au kuozeshana baina ya idi mbili ni katika al-umur al-jahiliya. Maana yake ni kwamba siku yoyote, wakati wowote, ni kuangaliwa tu masalih, kuangaliwa masalih ya watu kutokana na mji wanaoishi, wanaweza wakafanya jambo lao la kheri na likawa kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa amelikadiria. Kufikia hapo tutakuwa kitabu al-masail al-jahiliya leo tutakuwa tumemaliza, ndio leo tutakuwa tumemaliza al-masail al-jahiliya allati khalafa fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahla al-jahiliya. Baada.